Nimekusogezea video ya huyu Mtanzania kutokea nchini Marekani ambaye yeye ni Mpemba na amezungumza kuhusiana na kile ambacho sasa hivi kinaendelea nchini Marekani, ikiwemo kuanza kuwafukuza ama kuwaondolea kile kibali cha kuendelea kuishi katika taifa hilo. Hii ni baada tu ya rais mpya kabisa Donald Trump kuapishwa majuzi kati hapa. Sasa hali kule sasa hivi imekuwa ni tofauti sana, na msikilize kile ambacho amekizungumza. Moja vikubwa ambavyo amezungumza hapa, amesema kwamba watu wote ambao walienda kule kwa kesi za kuwa labda mataifa yao hayasapoti mapenzi ya jinsia moja kwa maana ya ushoga, watu ambao pia wameenda kule kwa sababu ya masuala labda ya kisiasa, serikali sasa hivi imeanza kuwatumia email na kuanza kuwataka waweze kuondoka huko. Msikilize kile ambacho anachokizungumza huyu dada, pia na wewe niambie pia una maoni gani kwenye hili hapa.
Habari zenu, assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu vipindi vyetu vinavyoendelea katika peji zetu za Instagram, mkiwa nami si mwingine ila ni Sherifa aka Shaba kutoka PBA Pilios Pemba. Tangazo kwa wakazi ambao mpo hapa Marekani mnaoishi kinyume na sheria na wale ambao mmejiripua kwa kesi za kishoga, angalieni email zenu sasa hivi, huenda tayari mshatumiwa, wamezikenseli zote kwa kuamini kwamba jinsia ni moja tu. Na kwa wale ambao mmejipiga kwa kutumia kesi za kisiasa, angalieni email zenu, tayari wanaanza kutuma email za kucancel hicho ulichokiomba na kujiandaa kurudi kwenu. Idadi ya Watanzania ambao wamewekwa detention sasa hivi imefikia 61 na bado wanaendelea. Habari hii nimekuja kuitangaza hapa kuwa muwe makini sana Watanzania wenzangu ambao mnaishi hapa. Tayari wameanza deportation ya aina yake. Walivamia New Jersey Fish Market wakakamata baadhi ya watu, na wamevamia maeneo ya Manhattan, na tayari wameanza kuwa email mabosi wenye makampuni mbalimbali kuwa taarifu kwamba watakwenda hapo kwa ajili ya msako mkali. Mimi kama mtangazaji tayari bosi wangu ameshamu email na kumtaarifu kwamba tunataka kuona vipande vya wafanyakazi wako na ID zao. Leo hii nitakapokwenda kazini natakiwa nipeleke vitu vyangu, ID pamoja na mambo mengine, ili yatolewe photocopy kwa ajili watakapofika pale iwe tayari bosi wangu wanavyo. Kwa wale wanaokaa kwenye mabasement na hawana makaratasi, mnaombeni sana msije mkatoka, mkae humu humo, msije mkaenda mkatafuta apartment sasa hivi mkasokotana, kwa sababu wataingia nyumba hadi nyumba pia. Lakini wanakuwa hawa malandlord hawasemi kama wako na mabasement, kwa sababu wanapokamatwa sheria ni kubwa sana. Yaani anafungwa kwanza, nahisi atapelekwa pabaya kuonekana kwamba anazitumia basement kuweka watu bila vibali. Kwa hiyo walokuwako kwenye mabasement endeleeni kuminya huko huko, musije mkakurupuka mkakimbilia huko Seattle mnakokwenda kutafuta hizo kazi zenu mnazokwenda kuzifanya. Jamani, muwe waangalifu mnapokwenda katika masafari yenu. Wanazingira barabarani, wanavamia maofisi, lakini kwenye maofisi wanatoa taarifa kabla hawajenda, wanawa email mabosi kabla hawajafika pale. Mabarabarani wanazingira kukamata wale ambao wanatembea. Kwa hiyo uwe very serious unapowakuta, usicheke. Wakikusimamisha jifanye hujui English, we tambaa. Yaani ni mwendo wa ngiri meno nje. Deportation ipo na ipo kubwa sana jamani. Wa Tanzania ambao mnaishi hapa Marekani, deportation imeanza kwa upande wa huku kwetu, imeanza Manhattan, New Jersey na bado inaenda East Brooklyn, na huku maeneo ya Kanasi sijui itaanza tarehe ngapi, lakini tayari tushadaiwa ID kwenye sehemu zetu za kazi pamoja na vibali vya kuonesha kwamba work permit tunaita kwamba umeruhusiwa kufanya kazi hapa United States of America. Asanteni sana wapenzi watazamaji wetu kwa kuangalia tangazo hili, na ukilipata tangazo hili umwarifu na mwenzako, na kunywa chai kutoka katika hili Stanley la Nifa. Nifa kajua kutuingiza mjini, katuingiza kwenye kojie, katupeleka kidogo kidogo, sasa katupeleka kwenye hili stimulation Stanley. Niko na Stanley. Hii ni kuwarusha roho kwamba na mimi nimeingia mjini kulinunua pharmacy harani kwa mikono miwili. Kwa habari hizi na nyingine nyingi, usitukose kutuangalia hapa. Tuko hapa 24 hours kwa ajili ya kukupa wewe burudani. Deportation linaendelea kwa mwendo wa ngiri meno nje, na kule maeneo ya Los Angeles moto bado unaendelea. Yaani huku ni mambo yako hivi, mambo yako hivi. Kila aliyeomba kesi ya ukimbizi ya usagaji na kishoga watawata wa email.
Mtapata email za kucancel maombi yenu ya kwamba jinsia ni hii moja. Na kwa wale walioomba kesi za ukimbizi mtaletewa, inategemea kama umetokea Tanzania kuna amani na rais wetu kashasaini mkataba kwamba tuna peace, rudisha raia wangu waje huku wale zambarau. Na kwa wale ambao mmetokea visiwani Pemba, rais wetu kasema yuko peace, twende tukaendelee kupura karafuu. Ni mwendo wa kupura karafuu na kupata yale tunasema mangenjangenja ya karafuu, mwendo wa ngiri meno nje. Msitukose kutuangalia hapa, tuko 24 hours maniga. Unajua kama hii maniga huku kwetu Marekani ni si kwetu, maana ndo tuko katika mwendo wa ngiri meno nje, mguu ndani mguu nje, si kwetu. Na maanisha huku ninakoishi kwenye makazi nilojificha. Maniga kama tusi. Maniga mtu anakupiga kichwa kimoja tu maniga. Maniga huko kwa kwenu. Huku maniga mpaka mwe mmezoeana, mwe washikaji, mwe wapenzi, mwe marafiki. Ndio unaweza ukamwambia mwenzako what's up maniga. Lakini huko kwetu maniga wao ni very simple. Huku ukimwambia mtu what's up maniga, who's your nigga? Anakupiga kichwa kimoja tu. Eh? Did I look like your nigga? Kaja kupiga kichwa. Don't call me my nigga, fuck your ass. Ah, nimeongea English. Habari ndo hizo bwana. Za hizo ndo habari za kustaajabisha. Habari za kutisha ni ule moto. Ule moto. Hizi habari za kustaajabisha.